Habari watazamaji wa Mwamdude TV, kwa majina naitwa Mwanaija Hamisi, wengi wananifahamu kama Lisa. Leo nimetembea Maramba Mbuyuni, nipo kijiweni, kijiwe cha maskani ya bodaboda. Nimetembea kwa kutaka kujua ni changamoto gani ambazo wanapitia wakiwa wako kazini. Habari,
Nzuri.
kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Hamisi.
Msafiri Hamisi. Kuna vitu vichache nataka kuvijua au Watanzania wengi wanapenda kuvijua. Kuna swali la kizushi nataka nikuulize.
Uliza.
Nasikia kama mnajua kuna siri nyingi ambazo mnazijua katika kazi zenu kwa sababu mnabeba watu tofauti tofauti. Hii ni kweli?
Mkweli, lakini sasa sijajua hizo ni sababu zipi ambazo nataka kuniuliza.
Nasikia mnabeba sana wake wa watu.
Wake wa watu. Watu tuwabeba, lakini mkweli tuwabeba wake za watu.
Mbona ufunguki? Funguka basi.
Nafunguka kweli tuwabeba wanawake za watu.
Okay. Nataka kujua ni changamoto gani mnapitia katika kazi yako hususani wakati wa usiku.
Usiku labda majambazi, waizi. Yaani hivyo hapo.
Wewe pia ni mmojawapo unabeba abiria usiku?
Usiku. Eh, twabebaga sana.
Ukiachana na hizo ni nyinginezo?
Nyingi zenu labda mafuta ndo hali ngumu tu. Yaani hapo watu wanapigana kwenye mafuta.
Kwa hiyo nawashauri nini kuhusu masuala ya mafuta?
Ah, tupunguzie bei, mama mafuta sasa hivi yako juu na hali ngumu sasa hivi.
Vizuri, asante.
Haya.
Habari?
Safi, niambie.
Poa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Ramadhani.
Una muda gani katika sehemu kufanya kwako biashara?
Na kama zaidi ya miaka 3 hivi.
Kuna changamoto gani ambazo unapitia?
Changamoto sister, kusema kweli nazopitia kibao, ila ndo hivyo tu tunaishi, yani kama vile majambazi, ushona, waizi, kwamba hivyo hivyo tunakomaa nao tu. Ukisema tuachane na hii kazi afu ndo tupatia kipato kwamba tunafeli, ila ndo hivyo tunakava nao tu, utafanyaje sasa?
Unajimudu vipi ukiwa kwenye hizi kazi?
Ninavyojimudu mimi, kama ninavyojimudu, kwanza jambo la kwanza, ikishaambiwa saa 2 saa 3, ninachofanya mimi kwanza naenda kupumzika, maana najua madhara ya nini ya bodaboda na usiku, ndo kama hivyo.
Nikuulize swali la kizushi. Una familia?
Familia, kusema kweli familia sina, ila mimi kama mimi
Kweli?
uhakika
Una girlfriend?
girlfriend, girlfriend naye
Ah, asante kaka. Habari?
Poa, vipi?
Oh, kwa majina unaitwa nani?
Yusuf Musa.
Yusufu Musa. Una muda gani kwenye hiki kijiwe?
Miaka 4.
Miaka 4. Una familia?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Kweli?
Sasa nikudanganye nini?
Unakuwa unanidanganya.
Kudanganya ndio halisi.
Kweli?
Ndio kweli.
Kuna story nasikia kuhusu wanafunzi wanapenda sana huu usafiri. Ni kweli?
Ndio. Ni kweli?
Nasikia mnatembea na wanafunzi eti ni kweli?
Hiyo sio kweli.
Sio kweli?
Yeah.
Au kuna baadhi?
Hamna, siwezi jua, lakini mimi nachojua kwa ukweli wangu mimi najua sio kweli.
Maana naona wanafunzi wengi mimba zote ni bodaboda. Ndio maana nataka kujua. Na wewe ni mmoja wapo humo?
Ah, mimi si mmoja wapo.
Unapitia changamoto gani katika kazi yako?
Ah, changamoto ni nyingi ninazozipitia.
Kama
Changamoto ninazopitia kama uwizi, umeona ya polisi, umeona eh? Na nyinginezo nyingi tu.
vizuri. Ukipata abiria unatokaga usiku?
Na inategemea na mwisho wangu maximum.
Mwisho kama wapi?
Saa 3 ikifika siwezi kutoka tena.
Kwa saa 3 ikifika mimi nikikwambia nataka nitoke utaweza kuja kunifuata?
Siwezi. Mimi ni mtu na familia, nitatokaje saa 3?
Sasa na mimi pia si abiria au?
Na maximum yangu ya kipindi changu cha kufanya kazi. Yaani nimejiwekea kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku, basi ni muda mimi na familia yangu.
Vizuri bro, umekamua.
Mwamdude TV, hii yetu yote setu.
Mwamdude ETV yetu sote.
Ima Mdude TV, hii ni yetu sote.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.